Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Let's turn to the Word of God.
Tugeukie neno lake Mungu.
Somebody did something to this carpet.
Mtu alifanya kitu kwa siria hii ama carpet.
God bless whoever was involved,
Yoyote ambaye alihusika,
whether in giving or in putting it together,
labda kwa kupeana ama kuweka pamoja, kwa sababu inaonekana maridadi sana.
because it really looks good. Amen.
Amen.
Let's turn to the book of Ephesians.
Tugeukie kitabu ya Waefeso.
We'll read in Ephesians chapter 4,
Tutasoma Waefeso sura ya 4,
and then we can sit down.
alafu tutaweza keti chini.
Ephesians chapter 4, verse 11, starting from verse 11.
Waefeso 4 ukianza mstari wa 11,
The Bible says, "And he gave some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers,
inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine walimu.
Verse 12, for the perfecting of the saints,
Mstari wa 12, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu,
for the work of the ministry,
ili kazi ya huduma
for the edifying of the body of Christ.
itendeke hadi mwili wa Kristo ujengwe.
Let's read that again, verse 12, for the perfecting of the saints,
Tusome tena, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
13, till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
13, hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo.
14, that we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive.
14, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Praise the Lord. You may be seated.
Tunaweza keti.
I am well aware of the circumstances,
Najua kile kinaendelea,
and my job today is to preach the Word of God, to teach the Word of God.
na kazi yangu leo ni kufundisha neno la Mungu, kuhubiri neno la Mungu.
Most of you know the news.
Wengi wengi mnajua hizo habari.
Bishop is going to have a meeting after the service
Askofu atakuwa na mkutano baada ya ibada na viongozi,
with the leaders, or he'll probably talk about it during his preaching time.
ama ataongea kuhusu wakati anapohubiri.
So for us, let's just focus on the Word of God.
Kwetu sisi, wacha tutazame tu neno lake Mungu,
Let's try to be at ease.
tusiwe na uzito.
Praise the Lord.
Amen.
And let's leave everything in God's hands.
Wacha tuache kila kitu mikononi mwake Mungu.
Amen.
Amen.
Why are you here in church today?
Kwa nini uko hapa kanisani leo?
Why does the church exist?
Kwa nini kanisa liko?
Why do you come to church?
Kwa nini huja kanisani?
The Word of God tells us
Neno la Mungu linatuambia
that God has ordained for there to be men and women.
Mungu ameweka kwa utaratibu wanaume na wanawake, wacha tuwaite wahuduma,
Let's just call them ministers. And that the purpose of these ministers
na kusudi la hao wahuduma
is to perfect the saints
ni kukamilisha watakatifu na kutenda kazi katika huduma
and to work in the ministry and to edify the body of Christ.
na kujenga mwili wake Kristo.
Amen?
Amen.
So I, as a Christian, require the church
Kwa hivyo mimi kama Mkristo naitaka kanisa na wale wahuduma wengine kukamilisha kwa mimi.
and require ministers to perfect me. So I have some work to do
Kwa hivyo niko na kazi fulani ya kutenda kwangu mimi mwenyewe
on my own in building my relationship with God.
kwa kujenga uhusiano wangu na Mungu.
There is work that I need to do
Kuna kazi nastahili kutenda kwangu mimi mwenyewe.
on my own. There is my responsibility
Kuna majukumu zangu katika kukuza, katika kulea uhusiano wangu na Mungu, na huduma inasaidia kukamilisha hiyo kazi.
in developing, in growing my relationship with God. And the ministry helps to perfect that work. Amen.
Amen.
It's a shared responsibility.
Na ni majukumu ya kugawanywa.
I have part of the responsibility
Mimi niko na sehemu ya hiyo jukumu
to do what I have to do myself
kutenda ile nastahili nitende mimi mwenyewe
in obedience to the Word of God,
katika kutii neno lake Mungu,
in walking after the commandments of God,
katika kuenenda katika amri zake Mungu,
in prayer,
katika maombi, katika saumu ama kufunga, katika kutoa zaka ama fungu la kumi, katika kufanya uinjilisti, katika kutoa,
in fasting, in tithing, in evangelism, in giving, in living a holy life,
katika kuishi maisha matakatifu,
in separating myself from the world,
katika kujitenga mimi mwenyewe kutoka kwa ulimwengu, katika kusoma neno lake Mungu, katika kugawanya neno lake Mungu.
in reading the Word of God, in dividing the Word of God. All that the Word of God requires me to do,
Hiyo yote neno lake Mungu linataka mimi nitende,
I have to be doing a part of it.
yafaa nifanye sehemu yake,
And then God has ordained
na Mungu ameweka kwenye utaratibu na ameita wengine kuwa wahuduma
and called some to be ministers so that they can perfect
ili wakamilishe
the work in me,
kazi ndani mwangu,
so that they can edify
ili waweze kujenga mwili
the body of Christ.
wa Kristo.
Amen.
Amen.
And so the work of the ministry,
Kwa hivyo kazi ya huduma
for me, for all of us in this church who minister,
kwangu mimi, kwa sisi zote ambayo huwa tunahudumu, ni kujenga,
is to edify, to perfect,
kukamilisha,
to increase the unity,
kuongeza umoja,
to increase the knowledge of the Son of God,
kuongeza elimu ya mwana wa Mungu ambaye tunajua ni Yesu, ambaye pia ni Mungu.
who we know is Jesus, who is also God. So to increase this knowledge
Kwa hivyo kuongeza elimu hii
by teaching and by example,
kwa kufundisha na kwa mfano,
so that when people look at the ministry,
ili ya kwamba watu wanapotazama huduma,
do they see a reflection
je, waona ile onyesho ama matokeo
of Jesus?
ya Yesu?
Do they see the fruit of the Spirit?
Je, waona tunda la Roho
If the ministry, if me as a minister
kama huduma? Mimi kama mhuduma,
am anointed,
mimi nimepakwa mafuta, nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
filled with the Holy Spirit, is there evidence
Je, kuna ushahidi wowote kupitia tunda la Roho katika maisha yangu?
through the fruit of the Spirit in my life? And another responsibility from verse 14
Ni jukumu lingine kutoka mstari wa 14,
is to teach sound doctrine,
kufundisha mafunzo ya kimsingi yenye hakika,
to ground the church in doctrine,
kuweka kanisa kwenye mizizi ya mafunzo ya kimsingi,
to preach the word in season, out of season,
kuhubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa,
whether it is palatable or not,
kama inakubalika ama hapana,
so that sound doctrine
ili mafunzo ya kimsingi iliyo imara itakufanya uwe na mizizi,
will ground or will root
itakufanya uwe na mizizi kanisa,
the church and protect them from every wind of doctrine,
ni itawalinda kutoka kila aina ya upepo,
will protect them from the sleight of men. I'm reading in verse 14.
itawakinga kutoka ujanja wa wanadamu
And cunning craftiness,
na hila yenye udanganyifu
whereby they lie in wait to deceive.
ambayo wanangoja kudanganya.
Praise the Lord.
Amen.
Responsibilities of ministry.
Majukumu ya huduma.
And many of us serve in different capacities.
Ni wengi wetu tunatumika katika vyeo tofauti tofauti.
If you minister at the altar,
Kama unahudumu hapa madhabahuni,
if you're in praise and worship,
kama wewe ni mtu kikundi cha kusifu na kuabudu, kama wewe ni mtu wa Ushindi Kwaya,
if you're in Ushindi choir, if you clean the church,
kama unasafisha kanisa,
if you're a leader in the youth or the men or the women or any Sunday school,
kama wewe ni kiongozi katika idara ya kina dada, idara ya wandugu, ya shule ya Jumapili, ya vijana, kama unafanya kazi kule afisini,
if you work in the office, all of these are ministry.
hizi zote ni vyeo.
All of them are altar ministry.
Hizi vyote ni vyeo kwenye madhabahu.
And the job description
Ni maelezo ya kazi kwa huduma tumepewa:
for ministry we have been given to edify, to perfect, to increase unity, to increase knowledge,
kujenga, kukamilisha, kuongeza umoja, kuongeza elimu ama maarifa, kufundisha mafundisho ya kimsingi.
to teach doctrine. Praise the Lord.
Amen.
So the ministry is here to help me and you in your Christian journey.
Kwa hivyo huduma iko hapa kunisaidia wewe na kusaidia mimi katika safari yangu ya Kikristo.
The ministry is here to help me in my relationship with God.
Huduma iko hapa kunisaidia uhusiano wangu na Mungu.
But ministry is not a substitute
Lakini huduma sio badala
of my relationship with God.
ya uhusiano wangu na Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
A good pastor
Mchungaji ambaye ni mwema
will make a world of difference in your life.
ataleta utofauti mkubwa katika maisha yako.
A good pastor,
Mchungaji mwema,
the blessings that they bring to your life
baraka ambao wanaleta kwa maisha yako
cannot be counted, cannot be valued.
haziwezi hesabika wala haziwezi kuwa na udhamana.
But
Lakini
a good pastor is not a substitute
mchungaji mwema sio badala ya
for me having my own personal relationship with Jesus Christ.
kwangu mimi mwenyewe niwe na uhusiano wangu wa kibinafsi na Yesu Kristo.
If I have a good pastor,
Nikiwa na mchungaji mwema, nikiwa na mchungaji mbaya,
if I have a bad pastor, it is my responsibility to do what I have to do.
ni jukumu langu kutenda kile nastahili kutenda.
It is my responsibility to cultivate, to grow my relationship with God, regardless of whether I have a good or a bad pastor.
Ni jukumu langu kupalilia, kuguza uhusiano wangu na Mungu. Haijalishi kama niko na mchungaji mzuri mwema au mchungaji mbaya,
But I will be the first one to tell us
lakini nitakuwa wa kwanza kusema ya kwamba mchungaji mwema
that a good pastor will make a great difference in your life.
atafanya utofauti mkubwa katika maisha yako.
The spiritual covering
Kifuniko cha kiroho
that you get from a good pastor,
ambao unapata kutoka kwa mchungaji mwema,
a pastor who is submitted to God,
mchungaji ambaye amenyenyekea kwa Mungu,
a pastor who is faithful,
mchungaji ambaye ni mwaminifu,
you cannot value that.
huwezi kuweka kwa udhamana hiyo.
But
Lakini
that does not remove the responsibility
hiyo huwa haitoi yale majukumu
of me knowing God,
kwangu mimi kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, kutii neno lake Mungu,
seeking after God, obeying the word of God, developing
kukuza ama kulea
my own relationship with God.
uhusiano wangu mwenyewe na Mungu.
Amen.
Amen.
It's a shared responsibility.
Ni majukumu ambayo lazima igawanywe.
There is what I have to do.
Kuna ile ambayo mimi nastahili kutenda
There is what the ministry has to do.
na kuna ile wahuduma wanastahili kutenda.
Let me do my part.
Wacha mimi nifanye sehemu yangu,
Let the ministry do their part.
wacha wahuduma watende sehemu zao.
Amen.
Amen.
There are, God help us,
Kunaye Mungu atusaidie.
people sitting under good pastors
Watu wameketi kama wachungaji wema,
who may not make it to heaven.
labda wataenda mbinguni.
And there are people sitting under bad, quote unquote, pastors.
Na kuna watu wameketi ukinukulu na kunukulu, hao ni wachungaji wabaya,
Or maybe they don't even have a church.
hata labda hawana makanisa,
They live in these countries where they can't even associate together.
wanaishi katika nchi ambayo labda hawezi kukusanyika pamoja,
And they will make it to heaven.
lakini wataenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Just to show that while the leadership and the ministry is so important,
Kuonyesha kwamba uongozi na huduma ni za muhimu sana,
it does not take the place
haichukui nafasi
of my responsibility of developing and keeping
ya jukumu langu kulea ama kukuza na kutunza
my relationship
uhusiano wangu na Mungu.
with God. Amen.
Amen.
So for us, and I think almost everyone who is here now is a leader or a worker.
Kwetu sisi labda kila mmoja ambaye ako hapa sasa ni kiongozi ama ni mtendakazi.
Remember, edify,
Kumbuka kujenga, kukamilisha, kuongeza umoja, kuongeza elimu ama maarifa, kufundisha mafundisho ya kimsingi,
perfect, increase unity, increase knowledge, teach doctrine. To ground the church in doctrine.
kuweka kanisa katika mizizi ya msingi, elimu ya kimsingi.
And by so doing, you will protect them
Kwa kufanya hivyo utawalinda
from the sleight of men
kutoka ujanja wa mwanadamu
and cunning craftiness,
na hila za kiujanja
whereby they are waiting to deceive.
ambayo wanangojea kudanganya.
Amen.
Amen.
Doctrine is a protector
Mafunzo ya kimsingi ndio inayetulinda
against deceit.
kinyume cha udanganyifu.
In the world we're living in today,
Katika ulimwengu twaishia leo,
there's deception on every side.
kuna udanganyifu kila mahali.
In the church, deception.
Kanisani udanganyifu, ulimwengu udanganyifu.
In the world, deception. And Paul says, writing to Timothy, continue in doctrine,
Na Paulo anasema, anaandikia Timotheo, naendelea katika mafunzo ya kimsingi
which will save you and your family.
ambayo itakuokoa wewe na jamii yako,
That when you teach the word of God,
ya kwamba wakati unapofundisha neno lake Mungu,
when we rightly divide the word of God
wakati unagawanya neno la Mungu kwa usahihi na unafundisha, hii ni ulinzi kinyume ya udanganyifu, kinyume ya hila ama ujanja.
and we teach it, that this is a protection against deception, against cunning. And the Bible warns that there are people waiting to deceive.
Na Biblia inatupatia onyo ya kwamba kuna watu wako tayari kudanganya.
But That sound doctrine
Lakini mafunzo ya kimsingi ya imara ambayo inafundishwa,
that is taught and that is received
ambayo inapokelewa,
protects from deception.
inalinda kutoka udanganyifu.
Amen.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Bishop has been teaching us,
Askofu amekuwa akitufundisha
and he has said it several times this year.
na amesema mara mingi mwaka huu, hii ni mwaka mpya,
This is a new year. Expect new things.
tarajia vitu vipya, tarajia vitu ambavyo ni tofauti tofauti.
Expect different things. Amen.
Amen.
In Nakuru,
Kule Nakuru
we all know that
sisi sote tunajua kwamba sisi
we voted in a new bishop.
tulipigia kura askofu mpya.
When I say we, I mean the ministers who were there.
Nikisema sisi namaanisha wahudumu ambao walikuwa pale.
Amen.
Amen.
And there's so many questions.
Na kuna maswali mengi,
There's so much uncertainty.
kuna kule kutokuwa na uhakika,
People's hearts are not settled.
mioyo za watu hazijatulia,
People's minds are not settled.
mawazo ya watu ijatulia.
When I came back,
Wakati naliporudi
the vehicle dropped us at the church.
ile gari ilituweka hapa kanisani,
And I met people with long faces.
nilikutana na watu na nyuso ndefu,
People were worried.
watu walikuwa na wasiwasi,
And I was smiling.
nami nalikuwa na tabasamu.
And people were asking me, what are you smiling about?
Watu walikuwa wananiuliza unatabasamu kwa nini?
Huh? I felt like I'd betrayed somebody because I was smiling.
Na nilihisi ya kwamba nimesaliti mtu kwa sababu nilikuwa na tabasamu.
You know, when people are sad and you're the only happy one,
Watu wako na huzuni, wewe ndio wa pekee uko na furaha.
you feel like you've betrayed somebody.
Ni kama umesaliti mtu fulani.
Amen.
Amen.
But I tried to comfort people
Lakini alijaribu kuwafariji watu na kuwahimiza watu,
and to encourage people. And what I did was I used the same words that Bishop used on me.
na kile nalitenda, nalitumia maneno yale yale ambayo askofu alitumia kwangu mimi,
Because after the vote,
kwa sababu baada ya zile kura
I also had a long face.
hata na mimi nilikuwa na uso mrefu,
I also had anxiety.
na mimi nilikuwa na kutokuwa na uhakika,
I also didn't know what was going to happen.
pia sikujua ni nini itatendeka.
But Bishop sought us out
Lakini askofu alitutafuta na akatuhimiza na akatuambia, kuweni wenye nguvu, kuweni na amani, kila kitu itakuwa sawa, tuko mikononi mwake Mungu.
and he encouraged us. And he told us, be strong, be at peace. Everything will be okay. We're in the hands of God. Take courage.
Muwe na himizo,
Take strength.
mchukue nguvu.
Bishop said, I don't want to see any long faces.
Askofu alisema sitaki kuona nyuso ndefu,
And when you looked at him, he didn't have a long face.
na wakati ungemtazama yeye hakuwa na uso mrefu, alikuwa ametulia, alikuwa na amani, alikuwa na abudu Mungu, alikuwa na sifu Mungu.
He was calm. He was at peace. He was worshiping God. He was praising God. And I took strength from that.
Nami nikachukua nguvu kutoka kwa hapo.
Amen.
Amen.
I took strength.
Nikachukua nguvu mimi,
My heart was at peace.
moyo wangu ulikuwa na amani.
Amen.
Amen.
And we're talking about the ministry.
Tunaongea kuhusu huduma.
We as leaders, we as ministers,
Sisi kama viongozi, sisi kama wahuduma,
have to lead by example.
yafaa tuongoze kwa mfano.
When events happen
Wakati matokeo inapotendeka ambaye labda hatukutarajia,
that may be unexpected, and people are looking at us,
na watu wanatuangalia sisi,
the way we act
vile hiyo njia ambayo twatenda ni ushuhuda,
is a testimony. The way we carry ourselves,
vile tunavyojichukulia sisi wenyewe, vile tunavyonena,
the way we speak, is what leadership is about.
ndio kuhusu uongozi ni nini.
It makes a big difference if you're leading people, the way you act, the way you carry yourself.
Inaleta utofauti mkubwa kama unaongoza watu, vile unavyotenda, vile unavyojichukulia mwenyewe.
It speaks a lot.
Inanena mengi.
And for us, the ideal or the best
Na kwetu sisi ile iliyo bora tunaweza fanya
we can do is to bring out the fruit of the Spirit.
ni kuleta tunda la Roho nje.
That the Spirit, the fruit of the Spirit that is in us
Tunda la Roho ambayo iko ndani mwetu
will manifest itself.
itajidhihirisha yenyewe.
We will manifest love,
Tutadhihirisha upendo, furaha, amani, subira ama uvumilivu, utu wema, wema, uaminifu, kuwa na kiasi,
joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, self-control, especially
hasa sana
in challenging times. In challenging times.
katika wakati, kupatia wakati changamoto ama nyakati ya changamoto, kuipatia wakati.
Amen. We cannot fake this.
Hatuwezi kufanya iwe sio ya ukweli.
For the fruit of the Spirit to be manifest,
Ili tunda la Roho liweze kudhihirika,
it needs to come from the inside.
lazima litoke kutoka ndani.
There has to be that relationship.
Lazima kuwe na ile uhusiano.
There has to be that anointing.
Lazima kuwe na huo upako.
There has to be that infilling of the Holy Spirit
Lazima kuwe na ile kujazwa Roho Mtakatifu
where you can resist,
ambao unaweza kupinga.
where I can resist
Mahali mimi naweza pinga
my emotions,
hisia yangu ambayo ni kali,
my natural response,
ile kuitikia kwangu kwa asilia,
and I can manifest
nami naweza kudhihirisha
the fruit of the Spirit.
tunda la Roho.
And in doing so, God is glorified.
Na kutenda hivyo, Mungu anatukuzwa.
In doing so, God is exalted.
Kwa kutenda hivyo, Mungu anainuliwa.
In doing so, people see a different picture.
Kwa kutenda hivyo, watu wanaona picha ambayo ni tofauti.
And in everything, God receives the glory.
Na katika kila kitu Mungu anapokea utukufu.
Amen?
Amen.
So, as leaders,
Kwa hivyo kama viongozi,
as ministers
kama wahuduma
who stand before people,
ambao wanasimama mbele za watu,
we need to be filled with the Holy Spirit.
inatakana tuwe tumejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God help me.
Mungu anisaidie mimi.
God help us.
Mungu atusaidie sisi sote.
And it's not just for ministry.
Sio tu kwa ajili ya huduma, watakatifu wake Mungu,
Saints of God, we also should be filled with the Holy Spirit.
hata sisi yafaa tuponywe na Roho Mtakatifu.
We need to be anointed.
Tuwe na upako, tuwe tumejazwa tena,
We need to be refilled. Because more or greater is our testimony
kwa sababu ushuhuda wetu mkuu
when we are out there in the world
wakati kwa kule katika ulimwengu kuliko vile tulivyo hapa ndani.
than when we are in here. Of more weight is our testimony
Ushuhuda wetu kuna uzito zaidi
in difficult times, in trying times, in challenging times,
katika nyakati ambazo ni ngumu, katika nyakati ambazo zina majaribio, katika nyakati ambazo hakuna uhakika,
than when everything is smooth sailing.
kuliko wakati kila kitu iko mororo ama iko imetulia.
Amen. We were here last year.
Tulikuwa hapa mwaka jana,
Brother Murungi prophesied.
Ndugu Murungi alitabiri,
He gave several prophecies
alitoa utabiri mwingi
about this church, about the organization.
kuhusu kanisa hili, kuhusu shirika hili.
And I taught for several weeks about how you live between the time of the prophecy and when the prophecy is fulfilled.
Nami nikachukua majuma kadhaa nikifundisha jinsi ya kuishi wakati wa unabii na kabla hiyo unabii kutimizwa.
And Bishop has been teaching about this is a new year with new things.
Askofu alikuwa anafundisha kuhusu huu ni mwaka mpya na vitu vipya.
When Jesus was returning back to heaven,
Wakati Yesu alipokuwa akirudi ama akipaa kwenda mbinguni,
it was the time of a great transition.
ilikuwa wakati wa mpito ambao ni mkubwa.
Imagine the disciples
Fikiria wale wanafunzi
who had walked and slept and talked and been in close company with Jesus
ambao walikuwa wamelala, wamekula, wametembea na walikuwa na ukaribu sana na Yesu
for 3 years.
kwa miaka 3.
Imagine the bond
Kufikiria kule kushikamana
between them and Jesus Christ.
kati yao na Yesu Kristo.
And now he comes and he tells them.
Na sasa anakuja anawaambia,
Actually, he had told them many times
alikuwa ameambia mara mingi
that a day will come when I leave you.
ya kwamba siku itakuja nitakapoondolewa kwenu,
But they didn't believe it or they didn't want to hear.
lakini hawakuamini ama hawakutaka kusikia.
And now it was real
Na sasa ilikuwa halisi ya kwamba alikuwa anaenda.
that he was going. And it was a time of transition.
Nilikuwa wakati wa mapito,
And Jesus Christ told them,
na Yesu Kristo akawaambia,
let not your hearts be troubled.
msifadhaike mioyoni mwenu,
I'm going to my Father's, I'm going back to heaven.
naenda kwa Baba yangu, naenda mbinguni,
I'm going to prepare a place for you,
naenda kuandalia makao kwa ajili yenu, kwa mahali ambapo nipo nanyi mtakuwa pale pia.
so that where I am, you shall be there also. What was Jesus Christ doing?
Yesu Kristo alikuwa akifanya nini?
He was encouraging them.
Alikuwa anawahimiza ama anawatia moyo.
He was turning their minds away from the present
Alikuwa anatoa mawazo yao kwa kile kilikuwa kinatendeka saa ile.
and turning their focus back to the goal.
Alikuwa anatoa mtazamo wao urudi katika lengo lao.
He was turning their minds from the present
Alikuwa anatoa mawazo yao kwa kile ambacho kilikuwa kinatendeka saa ile ile, kwa kuwahimiza.
and encouraging them that, yes, this is a time of transition,
Ndio, huu ni wakati wa mpito,
but let's keep our eyes on the goal.
lakini wacha tuweke macho yetu kwa lengo letu, ya kwamba mbinguni
That in heaven, for those who walk faithfully,
wale ambao wametembea kwa uaminifu, kuna thawabu ambayo imewekwa kwa ajili yetu mbinguni.
there is a prize that is laid up for us. That in heaven, Jesus is preparing a good place for those who walk in obedience.
Yesu anaandaa mahali pazuri kwa wale ambao wanaenenda ama wanatembea kwa uaminifu,
That even in a time of transition, when there is uncertainty and we don't know what's going on, that we can turn our eyes to the Word of God.
hata katika wakati wa mapito, wakati hakuna uhakika na tujui ni nini inaendelea, tunaweza geuza macho yetu kwa neno lake Mungu.
We can fix our eyes on the prize
Tunaweza weka macho yetu kwa thawabu
and understand that in this walk,
na kuelewa kwamba katika mtembeo huu kutakuwa juu na chini, kutakuwa na mipito, watu watakuja, watu wataenda,
there will be ups and downs. There will be transitions. People will come, people will go. But that the goal or the prize is where my eyes should be set.
lakini lile lengo ama kusudi, ile thawabu, hapo ndipo macho yangu yafaa iwe.
Regardless of what's going on,
Haijalishi ni nini inaendelea, macho yangu,
that my eyes should be focused on the prize
mtazamo wangu yafaa uwe kwenye thawabu
that is set before me,
ambayo imewekwa mbele zangu.
and that I need to run,
Ninastahili kukimbia
and I need to maintain my relationship with God,
na inastahili nishikilie uhusiano wangu na Mungu,
despite
haijalishi
or in spite of
ama ni ya muhimu
whatever is going on,
kile ambacho kinaendelea,
that I need to maintain
ya kwamba niweze kushikilia
my relationship with God.
uhusiano wangu na Mungu.
I need to maintain my obedience to the Word of God.
Inastahili nishikilie uaminifu wangu kwa neno lake Mungu,
I need to cultivate and grow
na si inabidi nipalilie na kuguza uhusiano wangu na Mungu, haijalishi
my relationship with God, despite the changes, the transitions,
mabadiliko kule mapito, vile kwenda juu na kwenda chini.
the ups and the downs.
Amen.
I always feel like I need to give a report
Kila wakati wanahisi nastahili kutoa ripoti ama habari
when I go for these conferences
wakati naenda kwa mikutano hizi ya mahubiri,
of the preaching. Because the preaching, I've said this so many times,
kwa sababu mahubiri nimesema hii mara mingi,
the spiritual atmosphere
ile hali ya kiroho kule ni tofauti,
is different. The anointing is different.
ule upako ni tofauti.
I was greatly blessed
Nalibarikiwa sana
by the preaching of the word.
kwa mahubiri ya neno, na kila wakati wanawahimiza,
And I always encourage us, make an effort
jaribu ufanye juhudi kwenda kwa hizi mikutano.
to go for these conferences. My life has been changed.
Maisha yangu yamebadilishwa.
I remember preachings and conferences from 20, 25 years ago.
Nakumbuka mahubiri na mafundisho ya mikutano hiyo miaka 20, 25 ambazo zimepita.
I remember experiences I had with God
Nakumbuka ujuzi ambao nilikuwa nao na Mungu kama kijana barobaro,
as a young man and the anointing that was in some of these conferences.
na upako ambao ulikuwa katika mikutano hizi zingine.
And so I encourage you, if you can.
Kwa hivyo nawahimiza kama waweza,
I think the ladies' conference is coming up.
nafikiri mkutano ya kina dada unakuja hivi karibuni.
Make up your mind now to go.
Fanya mawazo yako uende.
If you need time off, ask for it now.
Kama unataka wakati kutoka kazini, uliza wa sasa hivi.
If finances are a problem, start saving now.
Kama fedha ni shida, enda kuegeza sasa hivi ama kuweka akiba sasa hivi,
Because the spiritual atmosphere is different.
kwa sababu hali ya kiroho kule ni tofauti.
And there were, well, I got to hear some preachings. There was one from Brother Adams.
Na kuna zingine ambazo aliweza kusikia zingine, kuna ile alisikia kutoka ndugu
Adams.
Adams.
Brother Adams is the regional director for all of Africa, for the UPCI.
Ndugu Adams ndio mkurugenzi wa bara la Afrika katika kanisa ya UPC ya ulimwengu wote.
Some of you know him. He's preached here several times.
Wengine wenyu mnamjua, amewahi kuhubiri hapa mara nyingi.
He's greatly anointed.
Amepakwa zaidi, ako na upako zaidi.
And he preached on when the unexpected happens.
Na alihubiri kuhusu wakati kitu ambacho hakikutarajiwa kinapotendeka.
When the unexpected happens.
Wakati kitu ambacho hakikutarajiwa ikitendeka ama yatendeka.
Amen.
Amen.
So it was an anointed word
Kwa hivyo ilikuwa neno lenye upako kwa wakati ambao wafaa,
in due season, because he was teaching from or preaching from Acts.
kwa sababu alikuwa anahubiri ama anafundisha kutoka kitabu ya Matendo ya Mitume.
And he was showing us that what we think is unexpected
Alikuwa anatuonyesha kwamba kile ambacho tunadhania ya kwamba hakitarajiwi
is in the mind of God.
iko katika mawazo yake Mungu.
That we may see something as being unexpected.
Tunaweza ona kitu kama haikutarajiwa,
But God's thoughts are not our thoughts.
lakini mawazo yake Mungu sio mawazo yetu.
God's ways are not our ways.
Njia zake Mungu sio njia zetu.
When something, quote unquote, unexpected happens,
Wakati kinukulu ya kwamba kitu ambacho kitarajiwi kinatendeka, Mungu alijua, Mungu aliona, Mungu hashangazwi.
God knew it. God saw it. God is not surprised. It didn't come as a surprise to God.
Hii kuja kama mshangao kwa Mungu, hii kumfanya Mungu atetemeke.
It didn't shock God. So what we think is unexpected
Kwa hivyo kile ambacho tunatarajia hakitarajiwi tayari kimejulikana na Mungu,
has already been known to God. He's already foreseen it from the beginning of time.
tayari amekiona tangu mwanzo wa nyakati.
And it was also an encouragement to me
Ni ilikuwa himizo kwangu mimi pia
to understand that God works in Many ways.
Kuelewa kwamba Mungu anatenda kazi katika njia nyingi,
And God does not ask me.
na Mungu hataniuliza mimi,
And God will not ask you.
na Mungu hatakuuliza wewe.
God doesn't seek counsel from anyone.
Mungu huwa hatafuti ushauri kutoka kwa mtu yoyote.
God can use anyone.
Mungu anaweza tumia yoyote.
God can use any situation.
Mungu anaweza tumia hali yoyote.
God can use anything
Mungu anaweza tumia kitu chochote ili kutimiza mapenzi yake,
to accomplish his will. And he doesn't need anyone's permission.
na yeye hataki ruhusa ya mtu yoyote.
He doesn't need to ask.
Yeye haulizi
Who is there who has counseled God?
ni nani yuko pale ambaye amewahi kumshauri Mungu.
Who is there who God has called and said, I need some advice?
Ni nani ako pale ambaye Mungu amemuita akamwambia nataka ushauri fulani?
So when the unexpected happens,
Kwa hiyo wakati kisichotarajiwa kinapotendeka,
let's keep our eyes on God.
wacha tuweke macho yetu kwa Mungu,
Because God is in control.
kwa sababu Mungu ako kwenye usukani.
If we are living faithfully,
Kama tunaishi tukiwa waaminifu, kama tuko watiifu kwa neno,
if we are obedient to the word, then God has promised he will be with us.
Mungu ameahidi atakuwa pamoja nasi.
God has promised that evil will not overcome us.
Mungu ameahidi kwamba maovu itatushinda.
God has promised that nothing will harm us,
Mungu ametuahidi kwamba hakuna ile itatuumiza.
that there is no weapon fashioned against us
Hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chetu ambayo itafaulu juu yetu.
that will prevail over us. So when we see something and we think it's unexpected,
Kwa hiyo tukiona kitu tukifikia kwamba ni kitu ambayo hakitarajiwi,
let's not have the mind of men.
tusio na mawazo ya mwanadamu.
Look at God.
Mtazame Mungu, mtumainie Mungu, uwe na imani kwa Mungu, muamini Mungu, na juu yote
Trust God. Have faith in God. Believe in God. And above all, maintain your relationship with God.
weshikilia uhusiano wako na Mungu.
Don't let circumstances, don't let transitions
Usiruhusu hali, usiruhusu mapito ama mpito ikulete chini, lakini wewe ona Mungu,
bring you down, but seek God and maintain your relationship with God.
ni ushikilie uhusiano wako na Mungu.
Amen?
Amen.
Here's what you shouldn't do.
Hapa ni kile haustahili kutenda ama kufanya.
It does not help
Haisaidii
to speculate.
kuwaza vibaya ama kuwaza mawazo ambayo hayastahili.
Speculation is when you start asking, will this happen? Will this happen? Is this going to happen? I heard somebody said, nilisikia.
Kuwaza ni kuanza kufikiria, je, hii itatendeka namna gani? Itaenda namna gani? Nimesikia vitu aina hiyo.
Amen.
Amen.
Bishop is here.
Askofu ako hapa.
Look at Bishop.
Mtazame askofu anatabasamu.
He's smiling. Amen.
Amen.
Does he look stressed?
Je, anaonekana amesongwa na mawazo?
I don't think he's stressed.
Sidhani kama amesongwa na mawazo.
Amen.
Amen.
So for us, speculating
Kwetu sisi kuwa na mawazo ambayo nyingine itasaidia,
is not going to help. It will not change the situation.
itabadilisha hali.
Worrying
Kuwa na wasiwasi
will not change the situation.
itabadilisha.
Worrying will not help.
Kuwa na wasiwasi itasaidia.
What does God say?
Mungu anasema nini?
Which of you, by taking thought,
Wangapi wenu mkichukua wazo
can change?
mwaweza badilisha?
Amen.
Amen.
Can add an inch
Unaweza ongeza inchi moja kwa kimo chako.
to your stature? Worrying about something,
Kuwa na wasiwasi kuhusu kitu fulani na nini itatendeka,
what's going to happen, will not help.
itasaidia.
Gossiping
Kusengenya itasaidia.
will not help.
We want to run. We want to hear what's going to happen.
Tunataka tusikie ni nini itatendeka.
In these days of social media, everyone wants to be the first one to know
Katika siku hizi za mtandao wa kijamii, kila mtu anataka awe wa kwanza kujua,
so that they can post it first.
ili waweke wawe wa kwanza kuiweka kwenye mtandao.
And so everyone is running to and fro.
Kwa hivyo kila mmoja anakimbia huku na kule, ni nini itatendeka?
What's going to happen? I heard.
Nalisikia walisema
They said, it won't help.
haitasaidia.
If you want to use your energy well,
Ukitaka kutumia nguvu zako vyema, omba.
pray. If there's something bothering you,
Kama kuna kitu cha ujasiri ndani mwako,
approach the ministry.
wewe endea wahuduma, endea viongozi wako, waulize waombe pamoja nawe.
Approach your leaders. Ask them to pray with you. You pray.
Wewe omba, tumia nguvu zako kwa kuomba,
Spend your energy praying. Spend your energy in the Word of God.
tumia nguvu zako katika neno lake Mungu.
Surround yourself with Christian music.
Sikiza na ujizingire na muziki ya Kikristo.
But speculating and worrying and gossiping,
Lakini kusengenya, kuwa na wasiwasi na kuwa na mawazo mengine
it won't help.
haitasaidia.
Amen.
Amen.
We have our pastor, our bishop.
Tuko na mchungaji wetu, askofu wetu, atatunenea
He's going to speak to us. Let's, in the meantime, do what he asked us. He asked us to pray.
katika, wacha tufanye ile alituuliza tuombe.
How many prayed? How many prayed for bishop? How many prayed for the incoming bishop?
Na wangapi waliombea askofu, na wangapi waliombea askofu ambaye anachukua mahali pake?
Amen.
Amen.
I also know there was so much gossiping.
Najua kulikuwa na masengenyo mengi.
Today I didn't even want to talk to anyone when I came to church.
Leo sikutaka kuongea na mtu yeyote wakati nilikuja kanisani.
I didn't want to meet anyone there on the veranda.
Sikutaka kukutana na mtu pale nje sebuleni.
I just wanted to come and come straight in and pray.
Nilitaka tu nikuje na ingie ndani na niombe.
Because you start getting into stories.
Kwa sababu naanza kuingia kwenye hadithi.
I heard this, I heard that.
Nalisikia hili, nalisikia lile.
Amen.
Amen.
So, in this time of transition,
Kwa hivyo katika wakati huu wa mpito, sijui ni nini itatendeka.
I don't know what's going to happen. We don't know what's going to happen.
Hatujui ni nini itatendeka.
But we have our pastor, our bishop,
Lakini tuko na mchungaji wetu ambaye ni askofu wetu, na atatuonyesha njia.
and he's going to show us the way. Amen?
Amen.
He's going to speak to us.
Atanena kwetu sisi,
He'll show us. He'll tell us what we need to do.
atatuonyesha na atatuambia nini ya kutenda.
But we also have our own responsibility
Lakini sisi pia tuko na majukumu yetu.
to keep after our relationship with God,
Tuendelee kutunza uhusiano wetu na Mungu.
to focus on the higher things,
Mtazamo wetu uwe katika vitu vya juu.
that our relationship with God is our responsibility,
Uhusiano wetu na Mungu ni jukumu letu.
regardless of the situation, regardless of who is in control.
Haijalishi ya hali, haijalishi ni nani ako kwenye usukani,
I still have a responsibility
mi bado niko na majukumu kutii neno lake Mungu,
to obey the word of God, to be faithful to the word of God, to be faithful to the preaching that I have received,
kuwa mwaminifu kwa neno lake Mungu, kuwa mwaminifu kwa mahubiri ambayo nalipokea,
to be faithful in my giving,
kuwa mwaminifu katika kutoa kwangu,
to be faithful to church attendance,
kuwa mwaminifu kwa kuhudhuria kanisa,
to grow and develop
kukua na kukuza
my relationship with God.
uhusiano wangu na Mungu.
Amen.
Amen.
And remember the disciples
Kumbuka wanafunzi
having to have Jesus leave them.
wakiwa Yesu akiondoka,
They were sad.
walikuwa na huzuni,
They were anxious.
walikuwa hawana utulivu,
But Jesus encouraged them.
lakini Yesu aliwahimiza
And he turned their eyes from the present situation.
na akageuza macho yao kutoka kwa hali ambayo ilikuwako sasa saa ile,
And he turned their eyes to heaven.
na akageuza macho yao kuelekea mbinguni.
He told them, "Let not your hearts be troubled.
Akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini mimi pia.
You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions.
Katika nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi.
If it were not so, I would have told you.
Kama ingekuwa hivyo, ningewaambia,
And I go to prepare a place for you."
naenda kuandalia mahali kwa ajili yenu.
Amen.
Amen.
Let's have that mindset
Wacha tuone hiyo mawazo
that whatever happens, whatever the transition, whatever the change,
ya kwamba chochote ambaye kinaendelea, chochote hiyo ni mapito, ni chochote ambaye kitatendeka,
that our eyes are on the kingdom.
macho yetu iwe kwenye ufalme.
Our responsibility will remain to obey the word of God,
Majukumu yetu itabaki kutii neno lake Mungu,
to walk in a relationship with God,
kutembea katika uhusiano na Mungu,
to draw closer to God,
kumkaribia Mungu kwa ukaribu zaidi,
despite
haijali ingawaje
whatever challenge comes our way.
changamoto yote ambayo itakuja njiani mwetu.
Amen.
Amen.
Let's also be positive.
Wacha tena tu na mawazo ambayo ni ya kujenga.
Amen.
Amen.
A positive attitude,
Mtazamo ambao ni wa kujenga.
a positive mindset,
Mawazo ambayo ni ya kujenga.
I believe, is required to be a Christian.
Naamini natakana kuwa Mkristo
If we really, really believe the Word of God,
kama kwa hakika hakika tuamini neno lake Mungu,
if we're rooted and grounded in the promises of God,
kama mizizi zetu na kwenda chini kwetu kuko katika neno lake Mungu,
if I can grab hold with all my strength of the promises of God,
kama naweza shikilia ahadi zote za Mungu na nguvu zangu zote,
then I should be the most joyous,
yafaa niwe mtu wa furaha zaidi,
the most at peace,
mtu ambaye niko na amani zaidi,
the most happy, the most hopeful,
mtu ambaye niko na furaha na niko na tumaini kubwa,
if I really, really grab hold of the promises of God.
kama kwa hakika nimeshikilia kabisa ahadi zake Mungu.
Because if God be for us,
Kwa sababu ikiwa Mungu ako upande wetu,
if God be for you,
ikiwa Mungu ako upande wako,
if God is on your side,
ikiwa Mungu ako upande wako,
if he who spared not his son,
ikiwa yule ambaye hakuacha mwanawe pekee,
but gave him willingly,
lakini alimtoa kwa mapenzi makubwa,
if Jesus Christ humbled himself,
kama Yesu Kristo mwenyewe alinyenyekea, ni kwa sababu ya upendo wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
and because of his love for you and for me, decided to pay the price
aliamua kulipa gharama ili atoe ile deni kutoka kwa upendo.
and to cancel the debt out of love. If that is the God we serve,
Kama huyo ndio Mungu ambaye tutatumikia,
if the God who says
ni Mungu ambaye anasema
that I have written you on the palms of my hands,
ya kwamba nimekuandika katika kiganja cha mkono wangu,
who says that you are the apple of my eye,
ambaye anasema ya kwamba wewe ni mboni la jicho lake.
amen.
Amen.
If that is the God that I serve,
Kama huyo ndio Mungu ambaye namtumikia, ambaye namwamini, ambaye namtumainia,
that I believe in, that I trust in, what should my life look like?
maisha yangu yafaa iwe namna gani?
What should my peace be?
Amani yangu yafaa iwe kwa njia gani?
My joy, my everything.
Furaha yangu, kila kitu changu.
Amen.
Amen.
Let's turn our eyes to God.
Tugeuze macho yetu iwe kwa Mungu.
Whatever happens,
Chochote ambacho kitatendeka,
let's keep our eyes on Jesus Christ.
macho yetu iwe kwake Yesu Kristo.
Our hope is in God.
Tumaini letu liwe kwa Mungu.
Our deliverance comes from God.
Ukombozi wetu watoka kwa Mungu.
He is our creator.
Yeye ndio muumbaji wetu.
He is our sustainer.
Yeye ndio anayetulinda, yeye ndio anayetukomboa, yeye ndio tumaini letu, yeye ndio ngome yetu imara, yeye ndio mponyaji wetu, yeye ndio Mungu wetu.
He is our deliverer. He is our hope. He is our strong tower. He is our healer. He is our God. Things of this world will pass,
Vitu vya ulimwengu vitapita,
but God remains the same.
lakini Mungu anabaki yule yule,
And God wants us to be in relationship with Him.
na Mungu anataka tuna uhusiano na yeye.
God bless you.
Mungu abariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name.